Of course nimezungumza nafikiri jana, yes. Jana pia nilimtafuta wakala wa Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Yes, baada ya kuwa nimeona hii taarifa. Nimejaribu kuchat naye kumuuliza so far mazungumzo yanaendeleaje. Na yeye alichoniambia ni kwamba
Zuberi George bwana, neno lako bado nalifikiria lile. Kwa hivyo anataka nini Zuberi?
Wanataka tension tu ya kumtambulisha Aziz, lakini thubutu atoki.
Ya kufanyaje?
Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Young Africans.
Ndio.
Amesajili contract mpya kuitumikia Young Africans. Aziz Ki atakuwa mchezaji wa Young Africans season inayokuja 2025, 24, 20 25.
5.
Stephane Aziz hii chukua nakwambia. Kutoka kwangu wewe.
Amesaini mikataba ya miaka mingapi? Kalaboko uko fiti?
Niko fresh.
Naona umetulia.
Tunavuna point.
Sawa, msikilize kwa makini kabisa Engineer Hersi Said akizungumzia masuala ya Stephane Aziz Ki kuhusiana na mkataba wake.
It's very tough for us, especially losing a player like Aziz Ki, but I'm not saying that we're going to lose him.
Ni jambo ambalo linatuia ugumu sana kumpoteza Aziz Ki kwa wakati huu. Sitaki kusema kwamba ndo tumempoteza, lakini viko vilabu vikubwa vyenye nguvu ambavyo vinazungumza na mchezaji. Hata hapa South Africa viko vilabu ambavyo vinazungumza naye. Tuna mazungumzo mazuri na mchezaji, uongozi mzima wa klabu ya Yanga na mchezaji, na matumaini yetu ni kwamba mazungumzo yetu yanakwenda vizuri mpaka sasa, na labda tutakuja kumaliza mambo, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hatujamalizana bado na Aziz Ki, na wakati huo ndo vilabu vingine pia vinafanya mazungumzo na Aziz Ki. Unajua yupo katika wakati ambao anataka kutoa maamuzi ya kubaki, lakini bado unakumbuka nimemsajili Aziz Ki miaka 2 iliyopita na nilimwambia kwamba tunataka kufanya vizuri katika soka la Afrika. Mipango yetu ya Yanga ndio ilikuwa hapo, na yeye nilimueleza vizuri, na yeye mwenyewe Aziz Ki ndo muongozaji wa mpango mzima wa sisi kufika huko tunapotaka kwenda, na hata yeye mwenyewe alishaniambia kwamba anataka kuona kwamba Yanga tunafika kwenye malengo ambayo tumejiwekea ya kuwa wakubwa Afrika na kuchukua makombe Afrika. Kwa hiyo unaona Azizi anataka kubaki, lakini mpira sasa umekuwa biashara, kwa sababu kuja watu wenye fedha na hayo yanaweza kubadilisha mawazo yake. Nachoweza kusema mpaka sasa ni 60 kwa 40 uwezekano wa Aziz Ki kubaki.
Financial approach can also change your mindset. So 60-40.
Sikiliza mazungumzo ambayo yanaendelea, unaweza ukaanza sasa kushangaa shangaa inakuwaje.
Anaposema 60-40 maana yake 60 kwa 40, maana yake anamaanisha 60 kwa upande wa Yanga, 40 kwa upande ambao anaweza kaenda.
40 akaondoka.
Tunasimama hapo. Kwa hivyo
Ana maana kwa sababu kama Azizi ataondoka Yanga itakuwa sawa na mtu anayefanya mazoezi kwenye baiskeli ya gym pale ndani, unakimbia jasho linatoka huko pale pale, kwa namna ambavyo amekuwa na msaada kwenye klabu ya Yanga na vile ambavyo tunategemea kuona Yanga wanaendelea pale walipoishia na hasa kuendelea kubaki na wachezaji bora. Lakini na hakika kwa Engineer Hersi na maelezo hayo ambayo alikuwa anahojiwa, japo hatujui msingi wa swali ulikuwa ni nini, bado anathibitisha kwamba wao wana malengo na Aziz, na ndio maana unaona kwenye alama ya asilimia anaziweka 60, kwa sababu kama unaweza kushindana Afrika lazima uweze kuretain wachezaji bora ambao watakufanya ushindani na vilabu bora vinavyotaka wachezaji bora, na hiyo kuna sehemu ya mpango wao ndio hilo. Lakini kama usajili wa Aziz utaondoka itakuwa sana kuchezea baiskeli ya gym, unakimbia
Msingi wa swali ilikuwa ni kwamba mkataba wa Aziz Ki umekwisha, anabaki ama anaondoka? Na yeye ndo akasema kwamba ni kweli wako katika mazungumzo.
Na hakuna katika maelezo ambayo sitaki kunukuu kilichonukuliwa, lakini ninachofahamu kwenye maelezo hakuna aliposema wao mkataba na Azizi hawana, isipokuwa anatakiwa na vilabu mbalimbali.
Mkataba wa Azizi na Yanga ushakwisha.
Nasema kama umesikia hayo maelezo yote tumesikia, na hakuna msingi wa swali hapa, lazima wote tupate majibu tu hapo. Haujui swali lilikuwa limeuliza kitu gani?
Swali si ndo nakwambia kwamba aliloulizwa yeye ni kwamba Aziz Ki mkataba umekwisha kwenu, mazungumzo yanaendeleaje Aziz Ki kubaki?
Na ndio maana nasema nikilisikiza hilo swali hakuna palipojadiliwa mkataba tunaofanya sisi na Azizi uko katika sura gani. Maelezo anayosema hii ni biashara, viko vilabu vimeweka ofa nono, sisi tushafanya naye mikataba miaka 2 huko nyuma.
Ndio.
Maana yake hajathibitisha kwamba wapi mkataba unakoma.
Mzee Jambia, naona kama jambia lako umeliweka juu hivi.
Maana yake bado wako naye, na kama atatokea mtu wamalizane naye. Maana yake ni nini? Ndio maana nikisema ukitazama hicho anachokizungumza Engineer Hersi, ndio maana 60 iko kwao, 40 iko kwao wanaotaka.
Ndio. Mzee Jambia, Mkalaboko umemsikia.
Hoja ya msingi hapa ni kwamba Aziz Ki mkataba kamaliza. Yanga wanajitahidi kuona kama wanaweza kuongeza mkataba mpya. Sasa hivi yuko huru kuzungumza na timu yoyote inayomtaka. Si ndo naamini tunasimamia hapo.
Yeah, Hersi ukimsikiliza ametoa status, si ndio? Kuhusiana na hali ya kimkataba ya wao na Stephane Aziz Ki kwamba wapo kwenye mazungumzo, mazungumzo yanaenda vizuri, lakini hakuna mwafaka ambao so far Yes, kwa maana ya conclusion, si ndio?
wamefikia.
Lakini mazungumzo yanaendelea vizuri. Si umeelewa?
60 kwa 40.
60 kwa 40. Umeelewa? Na of course nimezungumza pia nafikiri jana, yes. Jana pia nilimtafuta wakala wa Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Yes, baada ya kuwa nimeona hii taarifa. Nimejaribu kuchat naye kumuuliza so far mazungumzo yanaendeleaje. Na yeye alichoniambia ni kwamba hakuna mwafaka ambao so far wao na Yanga wameufikia. Lakini na yeye ameniambia hiko hiko ambacho Engineer Hersi anakisema kwamba mazungumzo yanaendelea vizuri. Umeelewa? Sasa baada ya haya yote, labda swali kubwa la kujiuliza. Mashabiki wa Yanga wanapaswa kuwa labda na wasiwasi kwa sababu tayari engineer hilo jambo ameliweka kwenye 60 kwa 60 kwa 40. Umeelewa?
Lakini kabla ya kwenda huko kwenye mashabiki kuwa na wasiwasi kwanza, Tigana, ama utanisaidia. Yanga walishatoa tamko lao huko nyuma, wakasema watahakikisha wanabakisha wachezaji wao wote akiwemo pia na Aziz Ki. Inapokuja kauli ya sasa ya rais kusema 60 kwa 40, maana yake hawana uhakika itakuwaje. Yaani maana yake tunarudi nyuma na kusema kwamba wamekwama.
Hapana, kwa zuri wa mathematics hiyo mbona jibu liko wazi kwamba mshindi Yanga. Kwa sababu unapomta katika asilimia 100, moja akiwa na asilimia 50 afu ana 40, mwingine ana 60, it is obvious mshindi. Ingekuwa 50-50 ndio unasema bado pana battle kubwa ya kumgombea mchezaji. Na yes. Umejua? Yes, in terms of mathematical. Yes, kama unampa mtu asilimia 60 alafu unabaki na 40, yule mshindi. Lakini ukiniambia ni 51 kwa 49, hii moja huku inaweza kuhamia huku at any time. Kwa tafsiri moja au nyingine, kama tutasimama kwenye takwimu ya percent, basi mchezaji ni wa Yanga up to this moment.
Lakini kiungo mkongwe utanisaidia pia hapo kwamba anachokisema engineer anasema wazi kwamba wako watu wazito wenye fedha ambao wanafanya mazungumzo moja kwa moja na Aziz Ki, licha kwamba sisi tunazungumza naye, lakini taarifa ambazo tunazo watu wenye fedha wanazungumza naye. Kwa hiyo zile 40 zinaweza zikabadilika zikafanya Azizi akaondoka kule.
Chukua hii kutoka kwangu mimi. Azizi Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Young Africans. Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Young Africans.
Ndio.
Amesajili contract mpya kuitumikia Young Africans. Aziz Ki atakuwa mchezaji wa Young Africans season inayokuja 2025, 24, 20 25.
5.
Stephane Aziz hii chukua nakukwambia.
Amesaini mkataba miaka mingapi? Au hujajua zaidi?
Of course, mkataba wa mwisho sio kama miaka 2.
Miaka 2 kasaini.
Of course.
Ana nyongeza miaka 2.
Ameongeza mkataba Azizi, Stephane Aziz Ki. So Aziz is here to stay.
Hayo anayosema kiungo mkongwe, rais wa Yanga hajui.
Sasa si rais wa Yanga amezungumza? Na mimi nazungumza kutoka chanzo changu cha habari.
Lakini hicho chanzo maana yake kama ni mkataba wa miaka 2, rais wa Yanga anafahamu kwamba Aziz Ki kasha saini miaka 2.
Nataka nikwambie,
Kwa hiyo anachokifanya ni nini anaposema bado hatujamsainisha Aziz Ki?
Katika vitu ambavyo mimi sipendi kuzungumza ni kwenda kuzungumzia mtu anazungumza nini. Nazungumza kile ambacho nafahamu kwa sababu kazi yangu ni opinion. Sijui nakosea jamani.
Sisi ni
My job ni opinion.
Lakini msainishaji wa yule mchezaji kupitia kinywa chake ndio anasema hajasaini.
Na moja. Sawa, moja moja. Kwangu mimi tutarudi.
Tutarudi maestro kwenye hapo ambako tunataka kuja tuishi humu.
Nzuri hapo.
Tunadanganywa au tunawekwa
Basi mambo yanakuwa yanapendeza vizuri kabisa. Kiungo mkongwe, ulikuwa unaelezea uhakika wa kile ambacho unakifahamu juu ya Aziz Ki kuongeza mkataba na klabu ya Yanga, lakini na sisi tukakuuliza pia kwamba kwa nini rais wa Yanga anaulizwa kuhusiana na Aziz Ki na anasema bado wako katika mazungumzo.
Kwa nini asinyoke?
Fikiri, no, anaweza akasema kwani hivi sisi wote tunafahamu kama Stephane Aziz Ki amekuwa na ofa nyingi sana.
Ndio.
Sio? So to me, yani Hersi kusema kwamba Stephane Aziz Ki amekuwa na ofa nyingi kutoka sehemu mbalimbali, alikuwa right. Sio? Yuko right. Tumemalizana, tujamalizana kwa asilimia 60 mpaka sasa sisi tuna asilimia 60. Sio? Mwalimu akasema, Mwalimu Tigana akasema ukiona 60 ingekuwa ni 49 kama ile Simba 49 kwa ngapi ile?
Kwa 51.
Kwa 51 ingeleta mushkil. Lakini 60% to 40% means Stefan is here to stay, right? Sawa, vitu vingine vinaweza kusema na mimi siwezi kumpangia President wa Young Africans aseme nini kwenye kile ambacho anakizungumza, sio? Yes. But mimi natengeneza mazingira kutafuta sources za kwangu na natengeneza mazingira kutafuta opinion yangu ambayo naona hii itakuwa inafaa, ambayo iko sahihi kwa mujibu wa research ya kwangu na kile ambacho nimepata. Aziz is here to stay.
Sawa,
Hakuna, sidhani kama kuna kitu kingine ambacho kitaweza kutokea. Na and chukua hii pia. I believe kwamba kama kuna wachezaji waliosajiliwa katika nchi hii, naamini Aziz ni miongoni mwa wachezaji kama si mmoja wawili waliosajiliwa kwa mpunga mrefu katika ligi ya nchi hii kwenye msimu huu.
Sawa.
So I believe is here To stay.
to stay. Mkalaboko, ili swala la Aziz Ki linahitaji kutumia D mbili ama tuishi kwenye A, kwa sababu anaanza na Azizi, anaanza na A, kuelewa kama kuna picha inatengenezwa kwa mashabiki wa soka Tanzania kuelewa kile kinachoendelea kuhusiana na Azizi. Kuna kitu kinafichwa pale.
Watu wajue wazi tu, wala hahitaji kutumia nguvu nyingi. Yani Yanga kumwachia Azizi ni sawa na kikosi kinachoongozwa na komando na mwambia rudi nyumbani, makuruta waendelee na safari. Hawezi kukubali, sababu yeye ndiye ambaye tuweza kusema kwa sasa hivi kwa mpango wa Yanga wa hiki ambacho wanakifanya kuendelea kutengeneza kikosi chao kwa haraka, kujaza yale maeneo muhimu, na tayari Aziz ni msingi wa timu yao. Haiwezi kawa rahisi kama ambavyo engineer amesema kwenye hizo asilimia 60. Na yeye asilimia 60 kwa 40 anazungumza katika sura ya biashara, sio kwamba wao hawamuodhi Aziz, lazima lieleweke. Lakini kingine, yako mambo yanaweza kuwa na tija namna hiyo. Unajua sasa hivi utambulisho wa wachezaji ni biashara sana. Na Aziz tangu kasainiwa hakuna mahala ambako Yanga walisema tushafanya mkataba na Aziz. Kwa pressure ya mashabiki na hizi tension zinazotengenezwa, kuna kitu wanachokihitaji Yanga kibiashara zaidi kuliko haya wanaoyaona. Ndio maana nikasema msingi wa lile swali unajua nini? Sasa hivi ziko propaganda. Kwa sababu sasa hivi Aziz wakishajua anatakiwa na vilabu vingine, maana kila mmoja anajua Aziz wako kwenye pambano. Hizi ni lugha za biashara ya ushawishi kidunia. Wasema road to market, lazima uonyeshe bidhaa uliyokuwa nayo inahitajika na upande mwingine. Mimi naamini hii ni sehemu tu ya mvuto wa sajili zao Yanga. Azizi bado yupo Yanga, hizi ni story tu.
Tigana, rais wa timu anavyotoa maneno ambayo yanapishana na ukweli kwa namna ambavyo tunasadiki. Tunasadiki, elewa neno tunasadiki. Taarifa ambazo zinapishana na ukweli
au tunaamini, badala ya sadiki inaweza ikawa tunaamini kwamba Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga.
Rais wa timu anatoa taarifa hizo ambazo pengine hazina ukweli.
Naam.
Ni sawa sio sawa?
Kwa pengine Pengine.
sio za kweli. Pengine.
Umezungumzia neno la pengine.
Sijaenda moja kwa moja kwa sababu sina uhakika kama ni za kweli au sio za kweli.
Yaani pengine yake inakuja pale ambako unasema kiungo mkongwe kwamba za ndani ambazo wewe unazo ni kwamba Aziz Ki amesha saini miaka miwili.
Mimi huwa sina za ndani. Za ndani
za kwako zinasimama vipi?
Hapana.
Chanzo chake.
Chanzo chako. Basi tusimame hapo kwenye chanzo chako. Ni kwamba Azizi kasha saini miaka miwili. Sasa mimi nachoamini kinachosisitizwa hapa kutaka kuona kuna hiyo sababu gani? Yani kama amesha saini miaka miwili alafu kwamba bado hatujamalizana na Aziz Ki na bado vilabu vingine tu vinazungumza na Aziz Ki, kwa hiyo hatujui itakuwaje mpaka mwisho wake, tungoje tuone. Hiyo inaweza kawa kwamba kinachotafutwa hapo ni nini labda Tigana?
Kwanza labda tuzungumze mamlaka ya rais wa klabu ambaye ndio msemaji wa kwanza kabla afisa habari. Kwa hiyo Hersi alikuwa na kanuni inamruhusu kuisemea klabu kwenye mazingira kama haya.
Ndio.
Lakini tunakuja kwenye experience tu ya kawaida. Experience ya kawaida ambayo hata mimi siwezi kuafiki kama kauli ile inalenga kuonesha Azizi anaondoka kwa sababu kuu moja. Hersi ni mtu wa mpira. Kwa Kwenye kusimamia kama kiongozi na kwenye kucheza.
Sawa.
Umenielewa? Japo hajaja kwenye level ya juu, lakini hata akicheza sasa unaona kwamba huyu mtu ni familia ya mchezo wa mpira wa miguu. Haiwezekani katika muda ambao dirisha la usajili lipo una key player kama Aziz Ki hujamsajili. Haiwezekani. Hii ni experience tu ndogo. Lakini ukweli uko wazi kwamba Aziz Ki mahitaji ya timu nyingine ni makubwa juu ya Aziz Ki, hasa ile performance yake aliyoonyesha ukiacha ndani ya nchi, lakini alipocheza michuano ya kimataifa. Kwa mfano michuano wanapocheza na Mamelodi Sundowns, Azizi ali step up kwenye zile game zote mbili, Dar es Salaam na kule South Africa. Maana yake mahitaji ya mchezaji wa aina hii yatakuwa makubwa sana. Sasa naungana na Hersi kwenye eneo la kwamba mahitaji ya mchezaji Aziz Ki ni makubwa, lakini wao watakuwa wameshapambana kwa sababu sasa hivi tuko kwenye dirisha la usajili.
Ndio.
Yes, umenielewa? Sisi wengine wadogo zetu wamo kwenye industry, anakuomba blaza nisindikize huku naenda kumalizana na timu. Sasa haiwezekani key player kama Aziz Ki hadi leo hii tu ambao tunaweza tukacount siku ambazo zimebaki kabla ya dirisha kufungwa akawa haja saini. Na pia tunaambiwa kitu kingine kwamba Azizi pia ametumika kama key point ya kupata baadhi ya wachezaji, yani kuhakikishiwa kwamba Azizi anabaki, njooni mtaungana na Azizi. Leo inakuwaje tunaambiwa Azizi anaondoka? Wapo ambao wanafika mbali kwamba hata nafasi ya kocha Gamondi Kwamba ilizungumzwa hivyo, ilizungumzwa hivyo,
Kabisa. ili asaini mkataba mpya hakikishwa Azizi kubaki.
Azizi. Lakini pia chanzo changu kinaniambia kabla hawajakwenda likizo, si ndivyo? Hii kwa maana off season ambao tupo sasa, Azizi alikuwa ashamalizana na Young Africans
kwa kusaini.
Kumbe unaona sasa, unaona sasa.
Yaani hapa kwa ufupi watu watatu hapo mnasema Azizi Is here to stay.
is here to stay.
Yani Yanga, yani Yanga kwa Azizi.
Watu watatu.
Wasikia, Yanga kwa Azizi wanataka tension tu ya uzito kumtambulisha. Yanga kwa Azizi wanataka tension tu ya uzito kumtambulisha.
Lakini Tutarudi mnisaidie kitu kimoja.
Wala hakuna anayeweza kumwachia.
Hata kama Yanga watakuwa wamemsajili Azizi na bado kuna timu zinamtaka Azizi, inaweza kufika tu Yanga wakasema okay, tulisaini naye mkataba wa miaka miwili lakini tunamuuza.
Thubutu.
Sasa swala jingine hilo.
Inawezekana.
Jingine.
Inawezekana. Yaani kwamba okay, tulimsaini miaka miwili lakini kwa namna nguvu za watu wanaomtaka tunamweka sokoni.
Tena I'll come to give you an experience baadaye. Tukirudi nitakupa experience nyingine. Kwa kile unachokiuliza.
Zuberi George bwana, neno lako bado nalifikiria lile. Kwa anataka nini Zuberi?
Wanataka tension tu kumtambulisha Azizi, lakini thubutu atoki wewe.
ya Tunarejea mwana michezo.
Sawa, bwana, jumbe ni nyingi sana, watu wanachangia yale ambayo wanayasikia, lakini nimemuona hapa DJ Brian Babu kutoka Green City Mbeya. Kwani Aziz Ki si alishasema mission yake ni kutoa ubingwa wa Champions League akiwa na Yanga, na alishavujisha video alipokuwa anazungumza na Dube kuja Yanga. Hapo anawatingisha tu waongeze mpunga tu. Wewe mwenyewe hapo ofisini ukiingia umenuna wiki nzima, alafu unaonekana na boss wa radio nyingine kama ni bahaya. Sawa, alikuwa anatolea mfano kwamba inawezekana Aziz Ki anatingisha, lakini hapa sasa si Aziz Ki anayezungumza, ni rais wa timu. Lakini nimemwona Saidi Kilumanga anasema mbona kama swali halijajibiwa la kwamba kwa nini sasa rais wa Yanga anasema hayo anayosema mbele ya vyombo vya habari vya kimataifa kwamba hajasaini mkataba, Aziz Ki hajasaini bado mkataba na club, wakati kuna hizo ambazo mnazizungumza kwamba mkataba ushasainiwa.
Yani
anatuuliza, yani anauliza kwa sababu swali hilo nakumbuka nililiuliza, lakini wewe ukasema kwamba anatakiwa ajibu engineer mwenyewe, si ndio? Pale mwanzo nilivyokuuliza ulisema taarifa ambazo wewe unazo ni kwamba Azizi kasaini mkataba wa miaka miwili, lakini tukajiuliza rais anapokuwa mbele ya vyombo vya habari kwa nini anasema tofauti?
Hebu zungumzia kauli ya rais, amesemaje? Zungumzia kauli ya rais.
Na nilitaka kusema ile kauli ya rais wa Yanga Maana nataka Kiingereza kinasumbua.
zungumzia tu amesemaje? Amezungumzia
sawa sawa.
It's very tough for us, especially losing a player like Aziz Ki, but I'm not saying that we're going to lose him.
Ni jambo ambalo linatuia ugumu sana kumpoteza Aziz Ki kwa wakati huu. Sitaki kusema kwamba ndo tumempoteza, lakini viko vilabu vikubwa vyenye nguvu ambavyo vinazungumza na mchezaji. Hata hapa South Africa viko vilabu ambavyo vinazungumza naye. Tuna mazungumzo mazuri na mchezaji, uongozi mzima wa klabu ya Yanga na mchezaji, na matumaini yetu ni kwamba mazungumzo yetu yanakwenda vizuri mpaka sasa. Na Labda tutakuja kumaliza mambo, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hatujamalizana bado na Aziz Ki, na wakati huo ndo vilabu vingine pia vinafanya mazungumzo na Aziz Ki. Unajua yupo katika wakati ambao anataka kutoa maamuzi ya kubaki, lakini bado unakumbuka nimemsajili Aziz Ki miaka 2 iliyopita na nilimwambia kwamba tunataka kufanya vizuri katika soka la Afrika. Mipango yetu ya Yanga ndio ilikuwa hapo, na yeye nilimueleza vizuri, na yeye mwenyewe Aziz Ki ndo muongozaji wa mpango mzima wa sisi kufika huko tunapotaka kwenda, na hata yeye mwenyewe alishaniambia kwamba anataka kuona kwamba Yanga tunafika kwenye malengo ambayo tumejiwekea ya kuwa wakubwa Afrika na kuchukua makombe Afrika. Kwa hiyo unaona Azizi anataka kubaki, lakini mpira sasa umekuwa biashara, kwa sababu kuja watu wenye fedha na hayo yanaweza kubadilisha mawazo yake. Nachoweza kusema mpaka sasa ni 60 kwa 40 uwezekano wa Aziz Ki kubaki.
Financial stability, financial approach can also change your mindset. So 60-40.
Sasa hapo wenzangu mnataka kusema nini? Unasema tumsikie vizuri tena.
Yeah, unajua ambacho
Maana bado anasisitiza kwamba hakuna mkataba ulioingia kati yao na Aziz Ki.
Hapana, hamna nukuu hiyo. Sijui kama mmemwelewaje.
Hajasema Azizi hajasaini contract. Hajasema.
Wanazo ofa.
Sasa kama amesaini contract, kwa nini watu waongee na Azizi? Kwa sababu yeye anasema kuna timu zinaongea na Azizi. Kama amesaini contract na Yanga, maana ilibidi hizo timu zizungumze na Yanga, sio na Azizi.
Kuongea na Azizi ni na nini?
Unaongeaje na Azizi mtu ana mkataba na watu?
Ngoja, Sio lazima. Akisema angeweza pia kusema wanaongea na wakala wa Azizi. Taratibu wanafahamu.
Yeye akasema Azizi, kasema kuna timu zinazungumza na Azizi moja kwa moja.
Wanafahamu. Anayemwakilisha Azizi ni nani?
Wakiongea na wakala, wakiongea na Azizi, maana yake wanaongea na Azizi.
Azizi na representative.
Ndio maana nasema kama Azizi ana mkataba na Yanga, sijui kama kuna timu ingekuwa na ruhusa ya kuongea na Azizi moja kwa moja.
Sema leo,
Anachokisema engineer ni kwamba kuna timu zinaongea na Azizi moja kwa moja na zina uwezo, zinaweza kumbadilisha mawazo.
Kama anasema yeye, Kama anasema yeye Azizi kupitia nani, kupitia kwa maana Engineer kupitia wakala, kwa maana ya wakala wake, kwa vyovyote anajua kwamba utaratibu unafuatwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Anasema engineer.
Kwa timu ngapi zimekuja kuleta ofa kwa Azizi, sio? Sio? Kwa hiyo ina maana kusema vile tu si hakuna maana ya kwamba Azizi kama Azizi hawezi kuongea timu nyingine. Ukasema Azizi kama kasaini Young Africans anaongeaje sasa hivi na timu kwa ajili ya season inayokuja? Nikwambia possible. Nakupa mfano mdogo. Emma Okwi alisign Simba kabla hajakwenda Etoile Sportive du Sahel, na alikuwa kamaliza contract.
Ndio, naikumbuka.
Emma. Unaikumbuka?
Ndio.
Akasaini Simba.
Timu akamuuza.
Tuka tena kwa kuwa bana wewe sign. Wakija hawa tutafanya biashara.
Biashara.
Wala
Weka buy out clause.
Ndio.
Tena kwa bwana sikiliza. Wewe si mzee mwandamizi si kwenye timu. Tufanye biashara na Simba, ipe faida Simba. Ikija Simba itafanyaje? Itakuachia, itakuuza. Kwa sababu hawa watu pesa wako nazo, na kweli akanunuliwa kwa kiasi hicho, akapewa kiasi cha usajili, akanunuliwa kwa pesa nyingi.
Kwa hiyo Mkalaboko umemsikia kwamba Azizi anaweza akaondoka kumbe.
Kuondoka Aziz.
Saudia watu wakaja wakaweka mzigo.
Kuondoka Aziz anaweza kaondoka, lakini yuko kwenye mikono ya Yanga. Hii ndio inabidi watu waelewe. Aziz aondoke kama free agent. Na pia nafikiri kuna kitu tu unachanganya. Kuzungumza na mchezaji hata kama yuko kwenye mkataba sio haramu. Haramu ni kumshawishi kwenda kuvuruga mkataba. Imeeleweka? Sasa wachezaji wanakuwa na mikataba, na ndio maana unapotaka kumsajili, si kuna kipengele cha kumvunja mkataba, kuna kipengele cha kumnunua, unasema buy out clause. Shida ni ile kama utamshawishi akavunje mkataba ili umchukue, ndio shida inapokuja. Hii lugha tuiweke, watu huwa wanakanganya. Buy out clause. Unaweza ukazungumza na mtu, mimi nakutaka, kukwambia mimi na mkataba, twende nikaununue mkataba wako. Hicho kitu kingine. Lakini kwa hiki kilichopo, engineer anaweka wazi tu kwamba wao kwa maelezo haya wamepokea ofa. Wanajua ofa zinaweza zikawa ni kubwa ikahatarisha kuwa na Aziz. Ndio anachojaribu kueleza. Lakini kwa maana Yanga na Aziz ni partner. Kwa kitakachokuja ni ile ofa yenye ushawishi. Ndio maana nikarudi hili lingine pia tunaweza tukaliacha mbali. Pengine engineer naye na iko wazi anatengeneza tension ya kumtambulisha Aziz msimu ujao kwa uzito na watu wamuone kapambana kumweka.
Mkalaboko Mkalaboko, kwa mujibu alichozungumza engineer jana na vyombo vya habari, wewe unakipindisha kwa sababu wewe unavyosema tu taratibu, kwa sababu wewe unavyosema Aziz Ki ana mkataba na Yanga, labda kama kuna mazungumzo ya watu wengine.
Si ndio hiki au kuna kingine kanukuu? Sipindishi, tumenukuu hapa.
Engineer hajasema hivyo.
Engineer kasemaje?
Engineer anasema tumeweka mara mbili hapa. Na tumemsikia vizuri.
Kwa sababu wewe ndio umetupitisha kwenye voice over, tuambie kasemaje, watu wamesikia.
Sawa, na anachokisema Bado wanazungumza naye kusaini mkataba mpya, na kuna vilabu vingine nao wanazungumza naye kumshawishi asaini mkataba mpya. Sasa labda tukae kwamba engineer anacheza na akili za kwenye kuja kumtambulisha ili wapate pesa.
Kwanza mimi katika hii sauti, yani, Nisikilize basi.
ili watengeneze ukubwa wa jambo lenyewe.
Katika hii sauti uliocheza hamna engineer akasema amesaini mkataba mpya na Aziz. Sijui labda wewe msikie.
Wewe mkalaboko.
Hapa kuna mahala engineer anasema amesaini mkataba
na kuna sehemu ambayo amesema
ambako
yani katika hii sauti uliofasiri na tulioisikiliza Hajasaini, hamna.
na kuna sehemu ambayo amesema hajasaini.
Waite kati.
Kwa sababu kuna hamna sehemu kasema yeye hajasaini na Aziz.
Sawa, mkalaboko tulia.
Nilichosikia.
Niachie mimi. Ticha Tigana, athari yake ni nini kwa Young Africans kama timu nyingine zitasikia hizi kauli zinazotoka kwamba hajasaini? Maana yake ni kama wanamweka sokoni kinamna ya staki nataka.
Athari inaweza ikawa positive zaidi kuliko negativity. Kwa maana kwamba watakaomfuata, kwa kile ninachokiamini mimi kwamba Azizi ni mchezaji wa Simba, wa Yanga Yes.
wa Young Africans, watakuja getini hapa.
Watakuja na dau nono ambao Yanga sasa hata kama ana sera za kuuza wachezaji kwamba unitumikie nikuuze, basi watakwenda kwenye biashara kubwa, ndio ninachoweza kukifahamu. Lakini hakuna athari hasi kwa maana ya kutangaza Aziz Ki kwamba ndio mteja mpya atakuja. No guys, hivi vitu vimeshawekwa kila kitu. Kama ambavyo na mimi nakwambia sosi yangu alioniambia kwamba kabla ya kwenda likizo, na kitu ambacho nimetumia pia experience yangu hapa kwamba haiwezekani mchezaji mkubwa kama Aziz Ki anayoitamanisha timu kadha wa kadhaa akaachwa mpaka leo.
Icon.
Yes, lakini pia la mwisho ni wakati huu tunaozungumza. Unajua kuna kusaini mkataba kati ya yeye na club, alafu kuna kusubmit majina kwenye mtandao kwa maana FIFA Connect, ambao pia ile mikataba lazima ipitishwe TFF kuweza kutambua kama huyu ni mchezaji wa klabu fulani kwa kupitia mkataba. Sasa hivi wengi wako
sawa, tutalielewa vizuri.